Bana Tanganyika Papers 18 na Vikenzo Cup.
Naitwa James Loke Mwakibinga, ni balozi wa vijana wa usalama barabarani Tanzania. Leo ninawashukuru Aika na Nalil na Navy Kenzo kwa kunialika mgeni rasmi katika shughuli hii leo ya ufunguzi wa mashindano haya ya Navy Kenzo Cup 2018.
Alfred Mbaya toka kwenye hapa. Tunamshukuru yeye. Huyo nani amepiga bwana
Kwa kweli nawapongeza sana Aika na Nalil kwa kuanzisha kitu hichi katika jamii.
bwana mpira huyo.
Kitu hichi ambacho kimeanzishwa na wasanii Aika na Nalil ambao ni wasanii wa Bongo Flava, lakini wameamua kuonesha njia katika kufufua vipaji katika jamii.
Sawa mpira chini bwana, wewe hamna kitu kidogo. Anakwambia mpira mzuri nani? Mpira kichwani. Hapo mpira kwa basi unajua. Mimi namuona kwa kabisa kwa moja.
Imeonekana mchezo wa mpira ni bidhaa ambayo ni kama taaluma zingine ambazo vijana wanakuwa nazo ili kuweza kusukuma na kupambana na gurudumu la ajira.
Jumanne Jumapili akaja kufanya kazi. Na kapteni wangu mchezo.
Kwa hiyo kwa kweli walichokifanya, na ndio maana nikaamua kuja leo kuitikia wito kwa mgeni rasmi, lakini pia kwa support katika baadhi ya mambo.
Bwana kocha wangu Mamilo kaja kusoma mbinu. Na katika Mamilo kutana hawa unakutana na hawa wanaume wenyewe.
Lakini pia Aika na Nalil wamefanya kitu ambacho kinawakutanisha vijana. Wasanii wanasema ni kioo cha jamii.
Ndani Tanganyika pesa.
Kioo cha jamii ni baadhi ya mambo ambayo unafanya katika jamii.
Pamoja unaangalia tarehe 11 siku ya Jumamosi. Hiyo ni kila siku.
Katika jamii haya mambo ambayo leo hii Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaunga mkono kadhana nzima ya michezo ambayo iko katika ilani ya utekelezaji ya Chama cha Mapinduzi.
Asante kucheza na Tanzania. Mpira mzuri kabisa Kanumbu unavutana vikali kabisa kati ya JKT na Kanumbu.
Lakini pia leo hii tunaona wasanii wameonyesha mwanga. Aika na Navy Kenzo wameanzisha Navy Kenzo Foundation ambao leo wameanzisha kitu kama hichi.
Tunashangilia JKT na bure kabisa, bado iko pale.
Tutakuwaona tena katika step nyingine tena wakija kusaidia mambo ya kijamii, zahanati, vifaa vya tiba.
Bado tunaona kupima bure kabisa juu tunapima pale bure kabisa.
Tunaona wakija wakienda tena mashuleni. Huu ni mwanga ambapo umeonyesha katika sehemu ya michezo, ambapo michezo ni sehemu ya ajira.
Hakuna gharama yoyote pale, tunakutana na usalama kupima na baada ya usalama pata jibu lako.
Nawapongeza sana kwa hatua hii. Lakini pia wasanii wengine tunaomba waige vitu kama hivi, sio vitu vya kuiga kama vya kukaa utupu katika mitandao.
Bora upate jibu lako bwana, wewe wangu unaumia ili uendelee kufikiria, lakini kama hujui unazidi kuisha, utasubiri uangalie tena mpira peke yake.
Kuiga vitu kama hivi vinaruhusiwa, vitu vya maendeleo. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa hatua hii.
Bwana vikombe mbili na vikombe pale wanaume.
Nadhani ni hatua nyingine sana, wanaweza kaendelea nyingine zaidi, na nimewaambia pale kuendelea hatua zaidi kufikia hata level ya mkoa, kuendelea hatua zaidi kufikia hata level nyingine ya kusaidia jamii katika upande wa afya, upande wa elimu na kadhalika.
Lakini pambano ya tano kumilika. Kama tunavyoona kisha upande wa burudani nini kila siku wajiandaa tunaona.